Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa viongozi, ndugu Waislamu kwa ujumla, nimesimama hapa kwa niaba ya ofisi ya Mufti Mkuu Pemba baada ya kupata mwaliko wa kutaka wajumbe wa ofisi ya Mufti na uongozi wake kuhudhuria katika mahfali hii ya ufunguzi wa msikiti huu mtukufu. Na awalan nachukua fursa hii kuwashukuru mutabarriina alladhina banau hadha aljami wa jazakumullahu khairan jazaa wa adkhalahum fasih jannati insha Allah. Nashukuru wafadhili ambao wamejenga msikiti huu wa Ijumaa hapa mjini Micheweni. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mazuri, ikiwemo kuwalipa pepo yake tukufu insha Allah, amin. Lakini aidha napenda kutoa wito pia kwa wafadhili wengine mutabarri'in akharin an yaqumu bimithli hadhihi alkhidma fi biladina, haythu anna biladina fi Zanzibar khususan fi alqura yu'ani almuslimun ala faqdi aw ala qillat mabani, khususan mabani almasajid walmadaris. Hunaka abnau kathirun jiddan fi الرياض يحتاجون إلى مكان للدراسة، ليس لهم إلا مباني ضيقة جدا. لذلك أدعوكم يا إخواني أن تأخذوا هذه الرسالة إلى باقي إخواننا الذين لهم قدرة على قيام بمثل ما قمتم به، أن يأتوا إلينا ليساعدنا في بناء المدارس حتى يجلس أولادنا في مكان جيدة ليتلقوا دروس الإسلامية. Naomba pia mchukue ujumbe huu kusambaza kwa ndugu zetu wengine Waislamu huko duniani ambao Allah amewapa uwezo wa kimali ili waweze kuja na kuona hali za Waislamu katika vijiji vyetu, hususan mijini. Mashallah, hali ziko vizuri, lakini vijijini bado kuna sehemu masafa marefu hakuna misikiti, lakini hakuna madrasa. Majengo ya madrasa yaliyoko ni dhaifu sana. Watoto wengi wanafinyana kwenye sehemu dhiki, lakini sehemu ambayo mazingira yake siyo stahiki kwa kukaa watu wanadamu. Kwa hiyo naomba chukueni ujumbe huu ili wenzetu pia nao waje waone hali hii kuweza kusaidia, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru as-sufla. Baada ya haya machache, napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi katika shughuli hii ili atupe nasaha zake. Faliyatafadhal mashkuran ma'jura.